Ule mwanzani mbuli sio hata kaenda wapi mwanangu?
Kwani huyo mshikaji ndo nani?
Ah, huyu fundi hapa, si unajua tena mwanangu nilipata madusko kule kati, nilikuwa na akiba changu ndani hapa. Nikasema nikitekite angalau nikuze mji sasa.
Sema baruza wewe jao kweli yani. Sasa unafikiri mchizi hapo kapigiliwa misumari kwamba hawezi kutoka? Unaweza kukuta pengine njaa ilikuwa inamuuma kaona aenda katetee tumbo.
Wewe tena kipunji, mzee wa malawama kibao. Unachukulia poa maisha kweli?
Ah, da sister huyo.
Shikamooni.
Da malaba. Naona kama kuku kavaa mfuko kakumbuka kwao leo.
Amna kaka, sio kwa kupenda na sio kama napenda niwe mbali na familia yangu. Ndio maana leo nimekuja kusalimia.
Changogo. Jamani Changogo, za siku.
Safi.
Jamani, unatoka bado kuja kumsalimia nyumbani, unapita hewa hewa.
We acha tu shoga yangu. Yaani kichwa changu kina mambo mengi. Hapa nimetoka huko hea hea na wewe nyumbani, maana nimetoka muda mrefu.
Jamani, unapita kabisa nyumba yetu hii hapa. Hata kusema ngoja niende nikamsalimie Subira kweli. Hata kama ndo mawazo gani hayo unaowaza?
Yaani huko nilipotoka nimewaza kabisa nipite njia kwa kina Subira na nimsalimie. Lakini nashangaa ni ghafla tu najikuta yani ninapita, yani hata sijui mawazo yametokea wapi.
Ndio upunguze mawazo shoga yangu. Utakuja kugonga na pikipiki shauri yako.
Hamna bwana, unajua kuna muda mwingine mawazo yanakuja tu ghafla tu yenyewe. Kwa hiyo nitakuwa makini usijali.
Basi sawa. Mimi nilivyokuwa napita hapa nilikuwa nikuite. Maana nilikuwa ni mtu ambaye una mawazo.
Haya, nashukuru shoga yangu.
Basi karibu nyumbani.
Asante. Bye.
Haya, bye.
Haya.
Ah, kwaheri.
Sasa mdogo wangu, umekaa huko umejichimbia muda mrefu. Yaani umekaa kwa kutulia tu mdogo wangu. Mazingira huko umetukuta kibao, majanga kibao ninapokuambia nyumbani. Masiko mpilo kibao.
Naelewa kaka, na baadhi ya vitu mbona navijua, kama Damemena kurudi tena kwenye ile hali yake tena, sio kwa kuhadisiwa, niliona mimi mwenyewe.
Yaani mdogo wangu, maisha hapa nyumbani sasa yamebadilika sana. Yaani nimekuwa kama picha la basi. Sasa sikiliza. Kwa kuwa kwamba umekuja nyumbani sasa hivi mdogo wangu, mimi naona hakuna kuondoka tena. Tubaki wote hapa hapa.
Amna kaka, mbona bado mapema. Alafu na wewe mwenyewe unaelewa kule nilienda kwa ajili gani, na Damemena hali yake isharudi. Inavyosemekana naye kakosea masharti. Sasa na mimi nikirudi huku nikikosea masharti atakuwa yale yale. Mimi leo nimekuja tu kusalimia nyumbani, kama kuna akina dada huko ndani niwasalimie, alafu niende.
Wasikia? Hapo wenyewe maneno yasiyo mengi, ukashafika hapa hamna kutoka. Kama vipi tunamtia hata kamba tunaingiza ndani tunafunga na mlango bichi boy. Akiondoka hatumpati tena ujue.
Sikia, mshike huko tumweke ndani.
Wa beach boy, unaona sister yako naye kashaanza kuleta michezo ya kupotea hapa, kashakuwa wizard huyo hapa ujue.
Sikia mwanangu. Ile picha la basi ninakwambia ndio hili. Yaani umeteka gari alafu sio lako. Ukalipeleka yadi ile ile uloibia. Huyu sio dada. Dada hawezi kuruka kama hivi bwana. Huyu ndio yule mzee anaishi naye kule, Bibi Yasmini ndio huyu. Yule chizi wa Mtemitasa ndio huyu sasa. Umeleta masiko mpilo pompo. Shida hii. Sikia mwanangu Kipunje. Twende kwa anko mwanangu.
Baridi hapo wenyewe tutoke, sema chukua hata viatu.
Viatu sivai, twende nenda kuvaa kwa anko bwana.
Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha
Tayari bado kombolela. Tayari bado kombolela.
Kiepe ya muia hapa lazima nene nikaongezee vinyota na kabia simini vinyota na vimbala mwezi vyake hapa hivi, kwa sababu mchakato alionituma hivishe tayari naenda kuikamilisha. Jasiri Kiepe ya muia, ladies and gentlemen, lazima hapa mshahara upande hapa.
Wadudu! Ndio wadudu.
Ngoja kwanza, ngoja wewe. Yaani wewe mwenyewe tu umeshaangalia ukagundua hili jitu sio la kawaida. Yaani sio arachuga tu, hadi huku tunapatikana hao madudu. Ora baba, nyanyuka kiatu twende maskani. Yahoo!
Umeniua, sasa nataka unizike.
Kelele wewe. Wewe ulishai kuona wapi mtu anakufa hapo anaanza kuongea? Sasa sikize baba mdogo. Wewe unataka kusababisha mimi ionekane kabisa zaidi naendesha huu usafiri bila leseni, si ndio? Mimi leseni ni kweli sina. Kwa unavyoendesha kule tunajiibia ibia tu. Huko tukikutana na vitu vingine tutavigonga, huko tutahama barabara, mambo yanakuwa mengine. Kwa unapokubeba hapa, tukiondoka tukiwa hewani, kuna vile vindege shukwani, umeona? Kuna hizi chopa, mimi napishana nazo, kwa niko makini. Ngoja sasa. Dada hapa tuelewane ba mdogo, sawa? Usisababishe mimi nikaonekana kama vile sikwenda kusomea hii kazi ya ulinzi, sawa? Ulinzi ambao mimi nimepewa niko makini, na ndio maana nimekusaka nimekupata. Kwa hapa na kuchukua kiatu nyumbani, sawa? Ngoja sasa.
Kielele chako ndio kilichokuponza. Najua ningekuacha ungeenda kusimulia ulichokiona. Sasa hiyo ndio dawa yako. Ukiinuka hapo utakumbuka chochote kilichotokea hapa. Lambwi silambwi silambwi.
Yaani hapa bila kukabidhia haka.
Tamu hiyo.
Umeona? Inapendeza. Sema lakini ba mdogo na wewe. Mimi hapa kweli nimekuja kukusaidia, au tena unaning'ata? Yaani hapa sitoki. Nasubiria mtu apite na fahamu akafikisha taarifa nyumbani. Kwa sababu aka nikishatoka hapa kanaweza kakatoroka tena ikaonekana mimi kazi zangu hazina utimamu. Kenge kabisa haka. Watu tumetoka Geita huko tunasaka misha hadi tumezipata misha tunasumbua.
Nakwambiaje ba mdogo? Hii vita unaanzisha. Ba mdogo. Ba mdogo kuwa serious ujue. Kameenda wapi tena? Au kamejificha kwenye taka. Taka. Ba mdogo Ebi. Ba mdogo. Obi. Ba mdogo. Ba mdogo Obi. Mnaona ninavyotumbua fwango tolihebelango. Ba mdogo, umeona mimi mtoto mwenzio tunacheza eti? Anaweka moja tolihebela. Hata kama wanaume tumama mateso, ndio mateso gani sasa? Ngoja. Ngoja. Kwani Masai wenyewe wanawezaje ulinzi? Masai unakuta anakabidhiwa maeneo makubwa wanalinda. Masai unakuta analinda ng'ombe 2500 sekunde 8. Mimi kitu kidogo tu hichi kukilinda kimeniponyoka. Kwa baba mdogo kenyewe kanataka mi nyota zishuke tu ziporomoke. Kweli kweli. Hata utaangalia tu upande wako baba mdogo, angalia na upande wangu. Nihurumie. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzi. Hadi naanza kukusudu.
Yatochanganya maganiko paka bamayo bababa. Binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala. Binge balewaza bakopandika kinaikwaba. Bapandike heshima ikojoba yogakala. Iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu. Ilimo silinale.
Afadhali nilivyokuona tena, maana nilikuwa natamani kweli nionane na wewe tena mara nyingine.
Mpenzi wangu, muda si mrefu tumetoka kuonana. Usiniambie kuwa umenimiss tena.
Kuhusu kukumisi, huo ni wajibu wangu. Lakini hilo sio lililonifanya mpaka nitamke haya maneno. Baada ya kuachana na wewe pale, nimefanya mizunguko yangu, nimemaliza, nikaona nina muda, niende nikamtembelee wifi yangu Kadogo, maana sijamuona muda mrefu kweli. Nimefika mpaka pale kwenu, sijamkuta Kadogo, nikamwona shemeji yako yuko nje. Nikamsalimia. Ila jinsi alivyoitikia salamu yangu ni kama vile hayuko sawa. Nikaona bora tu nimuulizie wifi yangu, lakini baada ya kumuulizia majibu niliyopewa, anajua Mungu na mtume wake. Oh, wewe si useme tu kweli kama hapo umekuja kumfuata Kavungwa, unajifanya unamuulizia Kadogo. Mwanamke mzima unaacha kutulia kwenu, kazi kuhangaika kwenye nyumba za watu. Mara kila mwanamke ana huruka yake, lakini wewe huruka yako sijui iko wapi. Asa ikanifanya nijiulize, kwani kuna kipi ambacho nishai kumkosea? Wakati mara ya kwanza nishai kufika pale na hajawahi kunionyesha hiyo hali.
Siwa! Siwa! We Siwa! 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 Siwa!
Abe mama.
Siwa. Muda wote nakuita mwanangu, hata kuniitika. Umenyamaza kimya tu.
Ndo nilikuwa nakuja mama, nilikuwa kule.
Kule ulikuwa unafanya nini?
Mama, niliona kimya kwa nikaamua nizunguke zunguke kule kumwangalia Kiepe.
Melisa kuna sehemu nimemtuma. Na Kiepe naye kuna sehemu nimemwagiza. Ninachokuomba wewe mwanangu, ukae mazingira haya haya, usiende popote. Wewe unaangalia huku na huku, labda unaweza kumgumia baba mdogo. Kama ukimuona utaniita, nitatoka ndani, tutakuja kumkamata tumuingize ndani.
Aya sawa mama, nimekuelewa.
Umenielewa eh? Sawa, na mimi naingia zangu ndani.
Aya. Asante Mungu, yani nibakia kidogo tu anifume. Ah, alhamdulillah.
Hivi mpaka kufikia hatua ya kujibu hivyo, ina maana hajui kwamba wewe ni nani kwangu? Wewe ni furaha yangu. Usipopata amani wewe, na mimi siwezi kuipata. Sasa basi, acha niende nyumbani, atanieleza kwa nini amekujibu wewe hivi.
Nisikilize. Unajua sisi binadamu na hatufanani. Alafu kuna siku unaweza mtu kaamka huko sawa. Kwa hiyo huenda yeye leo siku yake kwake hayuko sawa. Kunaomba usiende kuongea naye kwa ugomvi. Kaa naye chini, ongea naye kiustaarabu, huenda akakwambia ni nini kinamsumbua mpaka yuko katika hali hiyo.
Kwa hiyo uporazi nimfurahishe yeye, ila wewe mpenzi wangu unateseka na unakosa amani. Na nilishakwambia kabisa, wewe ukikosa amani, basi na mimi siwezi kuwa nayo.
Nisikilize mpenzi wangu. Unanipenda?
Ndio nakupenda mpenzi wangu.
Basi kama unanipenda, naomba unavyoenda kuongea naye, usiongee naye katika hali hiyo ya hasira. Kaa naye chini kistaarabu, zungumze naye. Na niahidi kama kweli unafanya hivyo.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Nitafanya hivyo. Acha mimi niende nyumbani kwanza.
Sina magongo nachechemea, shida ya moyo hawezi kuongea, ghafla songo ndo nakwambia, wako upendo ndani umeingia.
Bye.
Yeah. Sikufichi, nilitaka nipite, umenipa nini mpaka nimezama? Sikufichi, sikutaka nikupende.
Changamka.
Ndio maana mguu wangu leo ulikuwa unagoma kutoka, yani Mungu ananiambia tulia leo. Kumbe tajiri mbona arudi? Tajiri. Vipi sasa nikupokee?
Ewa.
Leo waga umekuwa brother house wa kuleta vipaseli. Haya, hii hela kununua vitu hivi umeitoa wapi kakaangu wewe?
Mi brother yako nina madilizi. Nina madilizi mengi. Yaani in short kwamba nina money to money. Nina watu wangu kutoka Germany, Ethiopia, Indonesia, Saudi Arabia. Nimetulia zangu sehemu. Sina ile wala mara kasikia simu. Angalia hii simu bana. Wamepiga rafiki yangu, tajiri wangu huko Ethiopia. Nikapokea. Sasa unajua tena tunaona live, lili complete. Kwenye WhatsApp wazungu mnaita Snapchat. Hello, bwaga. Nikajibu kwa mikogo, it's me again, Mr. Burudani, President of Crazy People. Tell me. Hey, upo wapi? Nikamwambia I'm here, stay home. You know, huko tunaonana hivi. Akaniambia njoo chap sehemu fulani hivi tupige deals. Nikapiga piga zangu kibunda tu cha kutosha, fedha ya maana. Nikaona kwa nini sipite sehemu nikaenda kwa kuchukulia chukulia masapta sapta ili mtoto ujione kabisa kwamba nina kaka brother is elo. Unaona? Yaani hapo itakuwa upokee mimi kama brothers, lakini ningekuwa ni babako ningekuchapia kambo fulani hivi kaniimba ale baba huyo katoka kazini zawadi mkononi kaleta masapta sapta nisipate tabu ya kung'ata kidole.
Katoka kazini, zawadi mkononi.
Ila kwa vile mimi ni brother CCL itakubidi tu uimbe ale bwaga huyo katoka kazini zawadi mkononi kaleta na masapta sapta tusipate tabu ya kulamba kidole.
Kaleta kazini, zawadi mkononi. Ai!
Kambwembwe.
Oh, marahaba, jambo.
Shikamoo. Jambo. Ni kama bahati kukutana na wewe hapa.
Maana nilipanga siku ya leo isiishe bila kufika nyumbani kwako.
Alipangalo Mungu, sisi wanadamu hatuwezi kulipangua. Hata mimi sikuwa na dhamira kupita njia hii. Baada ya huko kugombana na wifi yako Kipipi, tuvuane mashati, asila zangu nikasema nipitie huko. Kumbe Mungu alikuwa anataka nikutane na wewe. Haya, umeshaniona. Sasa huko ulipotoka nyumbani kuna kheri au kuna shari?
Ni jambo zuri tu, ni kuhusu swala la marehemu Kameshaki. Kabla ya umauti wake, kuna taarifa alinipatia kuwa kuna siku mlienda kufanya kazi, mkapewa ujira. Baada ya kupewa ujira, hakufanikiwa kupatia kipato chako ulichopewa. Kutokana na matatizo yake aliyokuwa nayo, akaitumia ile pesa. Siku ya msiba walivyokuwa wanatangaza mtu ambaye anamdai marehemu, nilishangaa kujitokeza. Ndio maana nikaona nikipata hasa nije kwako nikuulize.
Kwa vipi? Nijiandae au?
Tena doi ni chap chap, maana anaweza akatokea mgeni hapa mambo akawa haieleweki, aibu katucheka sisi, si unajua tena. Kwa hiyo andaandaa, akija mgeni kuja afike, tumeshamaliza kula. Oh, kwa unaosha vyombo.
Ai, tajiri. Mbona arudi? Tajiri. Ai!
Hapo sasa roho yake kwa. Nikishashiba sasa. Niko zangu pembeni. Na kuchapia kasongi fulani hivi sasa nimeshavimbewa. Mwenye ba zomzo zomzo zomzo. Mwenye ba nyam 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 nyam.
Swala la kaka yako kiukweli limenichanganya sana hapa. Wahenga walisema hivi, usiposhiba kwenye jungu basi hata kwenye sahani huwezi kushiba. Wakiwa na maana nyingi sana, lakini mojawapo kikubwa nilichokuwa nacho, kama sijaridhika basi hata hicho kidogo nikikipata sitaridhika. Na hapa kijijini kama unavyojua, Meshaki alikuwa ni kijana mkorofi sana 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 sana, lakini pamoja na ukorofi wake hakuwahi kunivunjia heshima mimi hata siku moja. Kwa hiyo ile heshima aliyokuwa akinipa mimi na mimi nimempatia. Na hili jambo ambalo tunazungumza hapa ni jambo tu la dunia. Huko kwa Mungu huko hakuna mambo haya ambayo tunazungumza. Kwa hiyo mimi niseme nimemsamehe Meshaki kiroho safi kuanzia duniani hadi akhera.
Basi sawa, kama ni hivyo, mimi nashukuru sana Kambwembe.
Haya, uwe na siku njema.
Nawe pia.
Uvungu, kumbe kuna siri nzito sana. Uvungu, kuna vitu vya kutisha uadui. Uvungu, yeah, yeah. Uvungu.
Ni wewe tena umenifuata mpaka nyumbani. Nini shida? Au ndo unataka kufa? Ili mradi wanakijiji wanaone mimi mbaya kwamba nimekuua, ili serikali ije nikamate iende kanifunge. Kisokolo kwinyo wewe.
Hiki ndo kilichonileta hapa kwako. Wewe ulihisi umechukua kitu husika, lakini ulichokuja kukichukua sio husika. Hiki ndo chenyewe. Nilijua tutakuja kwenye mji wangu, ndio maana nimekuchezea mchezo huu. Ni mdogo tu. Nadhani hicho ulichonacho na hiki ni vitu viwili tofauti.
Huyu mambo gani ananifanyia mimi haya? Sasa sioni sababu ya kuwa na kitu kama hichi. Cha kazi gani sasa hichi?
Hiki ndo nilikuwa nakitaka mimi. Ni mchezo mdogo tu. Wewe bado kiatua. Ulichokuwa nacho ndo ulikuwa kitu husika. Nilichokuonyesha mimi ni hiki. Nafurahi kwa kunirudishia hazina yangu.
Pimbi huyu ananifanyia mambo ya kishenzi. Nadhani huyu kuna kitu anakitafuta zaidi kwangu, na nilishamuonya Mambo ya kufuatana fuatana nyumbani sitaki. Lakini bado anielewi. Nini ananitafuta mimi huyu Kisokolo Kwinyo? Ah.
Kadogo mdogo wangu, kuna swali nataka nikuulize, ila naomba usinifiche katika hilo. Hivi Odo alivyokuja nyumbani, shemeji alimjibu nini?
Mimi sikuwepo kaka, na hata nilivyorudi wifi hakuniambia chochote kama kuna mgeni alikuja.
Sasa basi, iko hivi. Nimekutana na Odo njiani. Ananiambia ametoka nyumbani kukuulizia wewe. Na alimkuta wifi yako. Ila baada ya kukuulizia wewe, ikaonesha kuwa ananiulizia mimi. Wifi yako amempa maneno ya ajabu sana, kiasi ya kwamba amefikia hatua anamwambia kwamba ni mtu ambaye anarandaranda kwenye nyumba za watu. Kiufupi sijapenda alichokifanya shemeji.
Lakini mimi mbona wifi hakuniambia chochote? Au kuna tatizo kati yao?
Tatizo hakuna, lakini kuna kitu nilikifanya kama siri. Kwa sasa sioni umuhimu wa kuifanya tena kuwa siri, kwa sababu wewe ndugu yangu kama nilivyokuambia, na tumebaki wawili tu. Kifupi shemeji ananihitaji kimahusiano, na si kimahusiano tu, anataka nimrithi kama mke.
Haya mapya masikioni kwangu na makubwa. Sasa kulikuwa kuna umuhimu gani wa kunificha kaka? Lakini kaka, wewe wifi huna haramu naye. Unaonaje ukapita naye? Yaani unaingia kwenye mfumo wake. Hiyo pia itakusaidia kukurahisishia. Kwa sababu yeye atakuwa hana neno tena. Na utakuwa unapiga huku na huku. Huku unakutana na Odo na huku unakutana na yeye. Yaani unakuwa unacheza kama Pele.
Yaani mimi nilijua utanishauri kitu cha maana. Hivi kumbe na wewe ni wale wale. Hebu ngoja mimi niende zangu kupumzika ndani. Naona unaendelea kunichanganya.
Ni ushauri tu lakini.
Baada ya mimi kuondoka, ni nani amefika kwenye huu mji wangu?
Hapa nyumbani hakuna mwingine aliyoingia. Ila muda fulani wakati natoka nyuma niingie zangu ndani kupumzika, nikaona kile kiumbe ambacho kinaishi humu ndani kinatoka. Ila sijui kinaelekea wapi, lakini sikujaji sana kama niingie ndani, hamna mwingine aliyoingia.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu tujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima. Yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mekwa. Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana. Kuna vitu vya kutisha